Lakini huu ufalme wa nne umebadilisha hayo yote. Unaambia watu si lazima mukose kukula mikate ambayo imetiwa chachu. Unaweza kula bofro, unaweza kula mkate wowote, haina shida, hakuna shaka. Lakini Mwokozi amesema ni mikate isiyotiwa chachu. Je, tutamsikia nani? Tutausikia huu ufalme? Kwa hivyo dini yoyote ambayo inatuambia tukule mikate ambayo imetiwa chachu, hiyo ni dini ambayo inanena wakati wa Pasaka. Samahani, si wakati wowote. Mikate ambayo imetiwa chachu inaweza wakati wowote, lakini wakati wa Pasaka ya Bwana tumeambiwa kwamba tusile mikate ambayo imetiwa chachu. Mwokozi alikula mikate ambayo haijatiwa chachu. Kisha tukaambiwa kwamba siku hiyo baada ya kula tukaambiwa ya kwamba tufanye nini? Tunywe divai ambayo ni mazao ya mzabibu. Hatujaambiwa tunywe Ribena, hatujaambiwa tunywe soda. Kwani wakati ule walikuwa na soda? Tumeambiwa tunywe mzabibu. Haya, hivyo ndivyo Bwana atakavyo. Na tumeambiwa si kila wakati, tumeambiwa ni tarehe 14 mwezi wa Abibu, mwezi wa kwanza, si Januari, si Januari 14, ni Abibu 14. Hebu tusikie, hebu tusikie kama mtu anaweza kula anavyotaka, aamue, si tumeambiwa ni tarehe 14 jioni. Mimi nitakula hii wiki. Unajua kuna watu wanakula one week, baada ya one week wanaamua ni kila Tuesday ama kila Wednesday ya every week. Mwili wa Bwana tumeambiwa unaliwa one time per year, mara moja kila mwaka. Tumeambiwa katika kitabu cha Walawi 23 mstari wa 4 na 5 kwamba sikukuu ya Bwana ya mikate isiyotiwa chachu ni tarehe 14 mwezi wa kwanza wa Abib na si mwezi wa Januari. Na je, mtu akiamua mimi nitakuwa nikikula every weekend, mimi nitakuwa meza ya Bwana mimi nitakuwa nikikula mikate yoyote tu. Leo naamua nitakula hii, kesho ya ile factory, kesho kuta ile factory nyingine. Mwokozi asema namna gani? Je, kuna ghadhabu? Kuna shida? Nisomee maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:23. Tusikie sisi ambao tuwamfuata Paulo sana. Maandiko yasema namna gani? Maandiko yasema namna gani? Nisomee.
Wakorintho wa kwanza 11 aya 23.
Wakorintho wa kwanza 11:23 yasema namna gani?
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi,
Ehe. Huyo ni Paulo anasema alijua ama alipokezwa. Aha.
ya kuwa Bwana Mwokozi usiku ule
Ya kuwa namna gani? Aha.
aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru.
Aha. Aha. Soma tena, soma tena, soma tena ndugu yangu.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi,
Aha. Alipokea namna gani? Aliwawapa sisi ya kuwa nini?
ya kuwa Bwana Mwokozi usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru
Aha. Alitoa nini? Kisha na tuliambiwa huko umetiwa chachu. Akisha shukuru akaumega akasemaje?
akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Kisha
Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
akachukua kikombe akasemaje? Kikombe hiki ndiyo kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Maana kila mulapo mkate huu
Kila wakati mtu anapokula na kunywa,
na kukinywa kikombe hiki,
anapokula mkate na kunywa kikombe kile,
mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
watangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Basi kila aulaye mkate huo
Kila ulae mkate ule
au kukinywa kikombe hicho cha Bwana
au ananywea kikombe hicho cha Bwana isivyo ati inavyostahili,
isivyostahili, stahili, isivyostahili,
isivyofaa, isivyostahili.
Wewe ambao unaamua sitakunywa, sitakula Pasaka ya Bwana mwezi wa kwanza, nitaenda mwezi wa tano, sitaenda mwezi wa Abibu. Mwezi wa Abibu ni mwezi wa Kiebrania ambao unakuja kati ya Machi, mwezi wa Machi na mwezi wa Aprili katika hii kalenda ya Gregorian calendar. Lakini ukiamua utakunywa mazao ya mzabibu ama utakula Pasaka ya Bwana isivyostahili, wafanya nini?
Atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Utajipatia hatua ya nyama ama ya mwili wa Bwana na damu ya Bwana.
Na damu.
Aha. Endelea msomaji.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe.
Lakini aha. Aha. Kwa hivyo tumeambiwa mtu ajihoji vizuri, mtu ajihoji, kwa sababu usipojihoji unajiwekea hatia,
Maana alaye na kunywa
unajiwekea hukumu mbele za Bwana, maana alaye na kunywa.
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake
Kwa hivyo unapokula na kunywa kikombe kile ni hukumu ya nafsi yako. Aha.
kwa kutokupambanua ule mwili.
Kwa kutoupambanua ule mwili.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu
Kwa sababu hiyo kuna wengi hata wakati huu,
walio hawawezi na dhaifu,
wengine wanakuwa dhaifu, wengine hawawezi na hata kulala mavumbini.
na watu kadha kadha wamelala.
Wewe ambao unanywea kikombe cha hiki cha damu ya Bwana ama kuula mwili wa Bwana isivyofaa, basi inakuwa ni hatia kwako na itakuwa ni hukumu kwako. Hivyo ndivyo ufalme huu wa nne ulivyofanya. Umegeuza majira ya Bwana, umegeuza sikukuu za Bwana ambazo tuliambiwa zitahubiriwa majira yake yakifika. Hebu tusikie ufalme huu ni nini kingine ambao umegeuza? Ufalme huu wa nne. Unajua nimeshangaa. Haya, hebu nijaribu. Maandiko yasema namna gani? Nisomee katika kitabu cha tusikie mwezi mwingine ambao ni mwezi wa maandiko matakatifu, mwezi wa Biblia ambao katika kitabu cha Esther ni 3 mstari wa 7. Maandiko yasema namna gani? Nisomee. Na unisomee Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 1. Tusikie miezi ya Bwana ni miezi yaitwa namna gani, ili tujue ufalme huu ni nini kingine ulibadilisha. Aha.
Esta ni 3
Mstari wa 7 yasema namna gani?
mstari wa 7 inasema hivi: basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero.
Yasemaje? Mwezi wa kwanza, mwezi wa Nisani. Kwa hivyo mwezi wa kwanza pia huitwa Nisani, mwezi wa kwanza pia huitwa Abibu. Umesoma katika kitabu kipi?
Esta ni 3 aya 7.
Haya, nisomee katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 1.